Imeondolewa.
Imebainika kwamba umaskini miongoni mwa wanajamii ndiyo huchangia watoto wengi wa kike kukosa kuhudhuria masomo kila mwezi wakati wa hedhi. Huku hayo yakijiri, wadau huko kaunti ya Nyeri wamejitokeza kusaidia watoto walio mashinani na ambao wazazi wao hawana kipato cha kutosha kuwanunulia sodo wanazohitaji wakati wa hedhi. Wanasema kuwa masomo ya watoto wa kike yameathirika pakubwa kutokana na hali hii. Clement Masombo amezungumza na baadhi yao walioeleza jinsi kutoka ama kutoa msaada wa sodo kutabadilisha maisha ya wanafunzi wengi na kuondolea wazazi mzigo wa kununua taulo za hedhi.
Naam, shukran sana. Usafi wa hedhi kwa watoto wa kike hasa wale walio shuleni kumesalia kuwa changamoto kukichangia wanafunzi watoto wa kike wengi kukosa kuhudhuria masomo katika sehemu mbalimbali za taifa. Angalau kila mwezi unapofika, watoto wa kike hukosa kuhudhuria masomo siku kadhaa za mwezi, na ni kutokana na hilo ambapo wadau kutoka kaunti hii ya Nyeri wamejitokeza kuhamasisha watoto wa kike shuleni na kuhakikisha kwamba kila mtoto wa kike ambaye amefikisha umri wa kupata hedhi anapata sodo ambazo, ili tu kama kuweka njia moja kuhakikisha kwamba kila mtoto wa kike anahudhuria masomo yake bila kutatizwa. Nataka nizungumze na baadhi yao ambao wamefika hapa, tueleze lengo kuu na la kuanzisha mpango huu na wanalenga kuwafikia labda watoto wangapi wa kike ambao watanufaika kutokana na mpango huu. Tuanze na wewe, tueleze jina lako nani, na tunaelewa kwamba hii ni shughuli ambayo mmekuwa mkiendeleza kufikia sasa, ni watoto wangapi wa kike ambao wamenufaika kutokana na huu mpango?
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Agnes Wanjiku Wachira. Mimi ni mwakilishi wodi katika kaunti ya Nyeri, nawakilisha jinsia. So far we have reached over 10,000 girls around the county, and we aspire to continue with more. It's only that we have a challenge with resources, because every time we conduct these menstrual hygiene lessons, we also donate sanitary pads in these schools, because you find like now in this school, which is in the far end of Kamakwa Mukaro Ward in Nyeri, it is a school that is not so privileged. The kids come from challenged backgrounds. So you find even the head teacher herself, at times she's the one who provides the sanitary pads from her own pocket, because you find some kids are even skipping classes. So that is why we came in, because it is in a society that is also not very open to talking about the menstruation, the stigma, and all the mysteries surrounding it.
Mimi ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti, na katika hali hii tunaweza sema kwamba tumekuja hapa Kanoga Primary kuja kusaidiana na mwalimu kuwafunza wanafunzi wadogo ndio wajue namna na maana ya kutumia sodo. Umaskini uko kila mahali. Labda tuseme kwamba sio kwamba kuna ule umaskini, lakini umaskini uko. Sio kila mtu anaweza kununua sodo.
Naam, shukrani sana. Labda tumalizie na mwalimu hapa, tueleze hapa tunaona tuko mashinani kidogo. Pengine ukosefu wa sodo umeathiri vipi masomo ya watoto wa kike hasa wale ambao wamefikisha umri wa kupata hedhi?
Considering that our school is in between two villages, most of our parents have those challenges. Ni wazazi ambao ni wa mapato ya chini. Kwa hivyo kupata kila kitu ambacho hawa wanafunzi wanahitaji inakuwa shida. I also want to thank our well-wishers and the county government there before, because the last time we received the pads was last year and is still from the county governments through the Ministry of Gender. So some of the girls at times have no confidence even when they are in those classes, because at times kukiwa na upungufu wanashindwa wafanye nini. Wengine huenda wakafeli kuingia shuleni kwa sababu wanahofia, wanaogopa, wanaona aibu. Unajua shule yetu iko na wavulana na wasichana, kwa hivyo hawajui pengine wakati mwingine watakaa namna gani darasani.
Naam, shukrani sana. Bila shaka umesikia kutoka kwa wale wadau ambao wamejitolea kuhamasisha watoto wa kike katika kaunti hii ya Nyeri kuhusu afya na usafi Wa hedhi na vilevile kuwapa msaada wa zile sodo ambazo wanahitaji. Na vilevile umesikia kutoka kwa mwalimu ambaye anasema kwamba ukosefu wa sodo umeathiri pakubwa masomo ya watoto wa kike. Wengi hulazimika kukaa nyumbani takriban siku kama 4 hivi kila mwezi ili wamalize ile hedhi ndiposa warejelee masomo yao, hali ambayo inaathiri tu masomo yao kwa jumla. Lakini pengine serikali kwa ushirikiano na wadau wengine wakijitolea na kushirikiana, labda hili ni tatizo ambalo litapata suluhu ya kudumu.
Shukran sana Clement Masombo kwa taarifa hiyo inayofungamana na usafi.